Jumatatu hii katika Afya ya Jamii tutaangalia hali ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi nchini. Je, kwani hali ikoje?
Saratani ya mlango wa kizazi ni saratani ambayo inaongoza kwa kusababisha vifo vingi vitokanavyo na saratani kwa wanawake wa Tanzania. Mpenzi wake akiwa na wapenzi wengi zaidi, unakuta pia anapata nafasi ya kuweza kupata huyu kirusi wa human papilloma virus.
Saratani hii ya matiti inaweza ikatokea kwa wanawake katika umri wowote, lakini mara nyingi inaweza inatokea kwa wanawake zaidi ya miaka 30, na mabadiliko yanaweza yakawa mengi. Mara nyingi inaweza ikatokea mauvimbe au na kupata fundo gumu kwenye titi.
Tumekuwa tukifanya kila mwaka, lakini kuna baadhi ya miaka pia tulikuwa hatufanyi. Kwa hiyo mpaka kufikia sasa hivi tumeshafanya mikoa zaidi ya 12. Kampeni yetu safari hii itakuwa inajumuisha huduma nyingi ya saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti, lakini pia tutafanya uchunguzi wa kifua kikuu.
Kwa haya na mengine mengi, usikose kuangalia kipindi hiki Jumatatu hii saa 1 kamili usiku hapa hapa ITV. Usikose.